لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، واستمسكوا بالعروة الوثقى. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu halikadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah tabaraka wa taala, kama vile ambavyo ninawahusieni vile vile kushikamana na Uislamu, dini ya haki ambayo ndiyo dini hatakubali Allah tabaraka wa taala dini nyingine isipokuwa hiyo. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yule anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini hatakubaliwa na yeye huko akhira atakuwa ni katika wale waliopata hasara, kwa sababu inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini ya haki mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Niko katika kumalizia malizia hutuba zetu au mfululizo wa hutuba ambazo zinafungamana na masala ya tarbia. Maudhui hizi zimechukua muda mrefu, na kila ninapojaribu kufanya ikhtisar tupate kwa muhtasar tena kwa muda mfupi, lakini tunakuta masaili mengine bado yanahitajika kufafanuliwa, na lengo ni kupata faida, lengo ni kutoa mwongozo. Kama nilivyotangulia kusema katika khutba zilizotangulia huko nyuma kwamba suala la tarbia, yani malezi, ni sehemu moja miongoni mwa sehemu mbili za da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake alikwenda na msingi huo wa at-tarbiya, at-tasfiya wat-tarbiya, kufanya tasfia, kusafisha Pia vile vile kuwalea watu katika usafi, na si tarbia peke yake, kwamba watu wakawa wazungumzia tarbia tu, malezi, bila ya kuwepo atasfia, kusafisha, kuwasafisha watu, kuwatoa katika shirkiyat, itikadi potofu za ushirikina, kuwasafisha watu, kuwatoa katika bid'iyat, katika mambo ya uzushi, kuwasafisha watu, kuwatoa katika safasifil akhlaq wa aradhiliha, kuwatoa katika tabia chafu na tabia duni. Kwa hiyo kuwalea, kuwasafisha watu kutoka katika shirki kuwapeleka katika tauhid, kuwatoa katika bid'a na kuwapeleka katika sunna, kuwatoa katika safasifu al-akhlaq wa aradhiluha kuwapeleka katika makarimul akhlaq, na kuwalea watu juu ya msingi huo. Hiyo ndio ilikuwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da'watuhu mabniyatun ala tasfiyati wat-tarbiya. Da'wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa katika tasfia na tarbia, na sehemu kubwa ya tarbia inaanza katika familia. Kwanza mtu kuielewa nafsi yake na vile vile kuitazama familia yake kwa mujibu wa aya ambayo tulianza nayo mwanzo kabisa pale Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Al-aya, enyi watu, enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na wale walio chini yenu, ahli zenu, zikingeni na moto nafsi zao kadhalika. Jikingeni nyinyi wenyewe kadhalika na ahli zenu, fanyeni juhudi za kuwakinga wao na moto. Bila shaka hili litapatikana kwa kutoa mwongozo ulio bora na kulea watu katika mafunzo au katika utaratibu wa Uislamu. Hili litapatikana. Tumezungumza mengi katika kutoa mwongozo namna gani tutalea watoto wetu lakini pia tukafikia kwenye kipengele cha kusema kwamba baba anatakiwa au mzazi anatakiwa aandae mazingira ya kumlea mtoto wake, na miongoni mwa mazingira hayo ni mume kumchagua mke anayefaa katika sheria na mke kumchagua mume anayefaa katika sheria, ikhtiyaru zauja. Halikadhalika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika istiqbalu almauludi. Hili tulizungumzia katika khutba iliyopita, utaratibu wa kisheria wa kumpokea mtoto. Tukaona ndani yake kuna masala ya aqiqa na masala mengine ambayo yanafahamika kama tumeyafafanua. Lakini pia katika vitu vyenye kusaidia, itakuwa sasa ndio mwendelezo wa hutuba yetu kwa leo. Katika vitu vitakavyomsaidia mtu kufanikisha malezi yanayokubalika kwenye Uislamu ni kuchunga hivi vitu vifuatavyo. Kwa leo nitataja kitu kimoja na dhidi yake. Mzazi, mlezi anatakiwa awapatilize watoto wake kwa kuangalia baada ya masala ya kuwalea katika masala ya imani na ilmu, lakini pia anatakiwa mzazi awaangalie watoto wake katika masala ya matumizi, kula, kuvaa na mahali pa kulala, kwa kadri ya uwezo aliopewa na Allah tabaraka wa taala, bila ya kufanya ubakhili wala kufanya israfu.
Mzazi unatakiwa uiangalie familia yako, usijiangalie wewe peke yako tu. Ukafanya shughuli zako, ukatafuta pesa, ukapata, ukaingia hotelini, ukanywa chai, ukajipiga mapilau, watoto wako nyumbani hawajakula. Wavaa wewe, watoto wako hawavai. Wajitazama wewe mwenyewe tu, kama walivyo baadhi ya wazazi, akitoka kazini akirudi nyumbani kalewa chakari, watoto hawajui wamekula nini, wamekaa vipi, wameshinda vipi, hajui yeye. Kwa hiyo acha kule yule mwenye kunywa pombe, hata wewe ambaye hunywi pombe unatakiwa usijipendelee wewe mwenyewe binafsi, uangalie watoto wako katika upande wa matumizi yao, na hili ulipo kipaumbele kwa sababu ni wajibu juu yako. Na kinyume chake ni kuipuuza, ni ihmalu nafaqat ala alawlad wataqtiru alaihim, ni kuipuuza familia, kuwapuuza watoto katika masala ya matumizi na kuwafanyia ubakhili. Wengine si kama hatoi, atoa, lakini ni bakhili. Kile anachokipata ukilinganisha na kile anachokitoa utakuta havilingani. Kwa hiyo watoto hata wakila pia wanyang'anyia, tayari washazoea utaratibu wa kunyang'anyia. Hata ukimpa jisahani la pilau peke yake atakula anyang'anyia, aona kama watu watakuja, kwa sababu ndivyo alivyolelewa. Malezi mabaya kabisa. Kwa hiyo wazazi watakiwa waliangalie jambo hili, kwa sababu lina madhara katika akili ya mtoto, lina madhara katika makuzi yake, linapelekea kuharibika mtoto wako. Anaweza kuhadaliwa kwa kitu kidogo tu nje, akafanya jambo ambalo wewe hukutarajia kama anaweza kufanya jambo kama hilo, lakini kwa sababu ya kule kunyimwa kula kwao, kwa sababu yale matumizi namna yalivyokuwa dhiki kwao, na baba yake yuko hai na pengine uwezo yuko nao, Allah tabaraka wa taala amemjalia hilo. Kwa hiyo wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia sehemu katika riziki, basi wasijijali wao nafsi zao tu, na wazitazame na familia zao. Na Allah tabaraka wa taala anaweza kuifanya finyu riziki yako kwa kujaribu tu imani yako iko vipi, lakini pia anaweza kuifanya finyu riziki yako kwa sababu ya maasi, ikawa wahangaika, kile unachokipata hakina baraka ndani yake. Sasa angalia riziki yako na jiangalie ukoje. Unaweza ukajaribiwa ukatingishwa, ikawa wewe hupati kile cha kukutosheleza, ukajikuta umeingia katika mambo ya haramu. Waona maadamu sipati hiki cha halali, wacha niuze unga, wacha niuze gongo, wacha niuze bangi, wacha niuze mirungi, wacha niibe, wacha nitapeli. Lakini ndio wazidi kujipotezea mwelekeo. Sasa Allah tabaraka wa taala anaondosha baraka katika ile riziki uliyoipata, watoto wako wanakuwa katika makuzi ya haramu. Kwa hiyo ni lazima uangalie nafaka, matumizi kwa watoto wako yana athari kubwa sana katika mustakbali wao, na wala usije ukalipuuza jambo hilo. Pia kwa upande mwingine, tunawanasihi watu wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa kidogo akawafungulia, wasifanye israfu katika matumizi yao, wakawakuza watoto wao katika malezi ya israfu, ikawa vyakula vyaliwa kwa israfu, mavazi kwa israfu, watoto hawajui kula na kumaliza chakula na kupanguza sahani. Kila siku wakila lazima kibaki kikamwagwe. Leo unacho, kesho huna. Angalia, kuna wengine Allah tabaraka wa taala hajawapa. Kwa hiyo angalia sana riziki, usiwalee watoto wako katika mazingira ya israfu. Wala tubadhiru tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura. Usifanye ubadhirifu, kwa sababu wenye kufanya ubadhirifu ni ndugu zake sheitani, na sheitani amemkufuru Mola wake. Alkadhalika Katika mambo ambayo yanatakiwa uyaangalie sana ili ufanikiwe katika malezi yako ni kujipinda wewe mzazi au nyinyi wazazi na nyinyi walezi katika kuweka uelewano baina yenu katika ndoa yenu, baina ya baba na mama, muishi kwa usalama. Haina maana kwamba wanadamu watu hawaruhusiwi kugombana katika nyumba. Basi ule ugomvi wenu uwe umesimama katika misingi ya sawasawa, lakini pia kabla ya ugomvi ujitahidi uepushe zile sababu za kuleta malumbano na ugomvi katika nyumba. Na kama ikiwa hakuna budi, mathalan imetokea namna hiyo, basi hata ule ugomvi wenu uwe katika utaratibu, katika ustaarabu, kwa sababu nizaa na shiqaq, mavutano baina ya baba na mama na ugomvi uliopo baina yao na mapigano, wengine wakapigana, watoto wao wakaingilia kati, kundi hili la msapoti baba, kundi hili la msapoti mama, ikawa watu wapigana kwenye nyumba. Haya mambo yapo kwa baadhi ya watu. Au wengine wakasimama upande wa baba, wakawa upande wa mama, wakawa wampiga baba. Sasa baba amezidi. Ziko familia sampuli hizi. Hapa wanaharibu kabisa mustakbali wa watoto. Kwa hiyo wazazi waliangalia jambo hili, wasiingize migongano au migongano yao wasiidhihirishe kwa watoto wao, na kuwe na heshima na adabu katika maongezi. Afahamike nani mkubwa, nani mdogo, nani kiongozi katika wao, nani ambaye anatakiwa aseme. Na inapotokea mizozo kama hiyo, basi aseme mmoja na mwingine amsikilize mwenzake kwa sauti ambayo hata wasikie watu wengine. Lakini baadhi ya familia ikishatokea migogoro baina yao, basi mtaa mzima utakuja, baba atukana, mama atukana, watajiana siri zao za ndani. Hii inaonyesha kwamba hata hawa wazazi wenyewe wamekosa malezi, hawana adabu, hawajui heshima zao. Sasa Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Unaonyesha mfano mbaya kabisa kwa watoto wako. Kwa hiyo katika mambo ambayo pia yanachangia kutengeneza malezi yaliyo mazuri ni kuziba ile mianya ya ugomvi baina yenu, mpaka watoto wanahisi kwamba baba na mama hawajawahi kugombana hata siku moja, kwa ule ustaarabu mlionao na yale maadili mliokuwa nayo. Na hili mtakuwa mnajenga heshima baina yenu na mnajenga upendo kwa watoto, wanawapenda nyinyi, hawatapenda kuona kwamba iko siku mmetengana, kwa sababu hawajaona kwenu nyinyi migogoro yoyote. Hili ni jambo la kulizingatia, na lau kwamba tulitolea ufafanuzi ni jambo pana, lakini tutosheke tu kwamba tunatakiwa tujenge mazingira ya upendo na maelewano baina yetu, na tusiingize ugomvi, ugomvi ambao utawaathiri watoto. Na hatima ya ugomvi huu inapelekea nukta ya tatu, kujichunga kwa kiasi kikubwa sana kulinda hali za talaka zisitokee katika nyumba. Wazazi waishi kwa pamoja. Haina maana katika Uislamu kwamba kuna pingu za maisha. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kuna kuishi kwa wema au kuachana kwa ihsan. Lakini pamoja na hayo, Uislamu umehimiza sana watu kufanya muashara ulio mwema, waashiruhunna bilma'ruf, tangamani nao hao wanawake kwa wema. Jitahidi, toa bidii yako yote uhakikishe unaishi na mke wako kwa uzuri, na mke anaishi na mumewe kwa uzuri, na haya yatakuja kwa kila mmoja kutimiza haki ya mwenzake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Allahumma inna nastaghfiruka. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, suala ambalo tunatakiwa tulizingatie sana ni kulinda ndoa zetu. Na nikisema hivi sikusudii kwamba Uislamu umeharamisha kuachana. La, inafika wakati sasa inakuwa sasa ni wajibu muachane. Unafika wakati inakuwa unaambiwa ni wajibu muachane, na hasa zinapokuwa zinavunjwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mmoja akaritaji, ndoa inavunjika moja kwa moja, si lazima talaka. Mmoja akawa kafir, au mwingine akafanya kitu ambacho ni kinyume na Uislamu, bali kinampelekea katika ridda, kama tarku sala, kama kuacha kuswali, ikawa mtu hataki kabisa kuswali. Swali kaswalini nyinyi bwana, au niombee dua, miaka inakatika, hapo hakuna mume. Kama ni mume haswali, au kama ni mke hapo hapana mke. Kwa hiyo ili jambo takiwa ulifahamu, hizo ni haki za Allah. Au mtu anaingia katika shirki billahi al-akbar al-mukhrij min al-milla, afanya jambo la shirki kubwa ya kumtoa katika Uislamu kabisa. Usiseme yani ninamvumilia mke wangu, tushazaa watoto, itakuwaje? La, kuna mipaka ya kisheria, na mara nyingine si lazima utoe talaka wewe, ndoa yavunjika, kwa maana mkiishi mwazini. Sasa wewe sema tu watoto wangu, mama, itakuwaje, sijui itakwenda wapi, lakini kuna mipaka ya kisheria, hutakiwi kuivuka mipaka hiyo. Leo sio wakati wake wa kuizungumzia mipaka hiyo. Nasema tu kwamba tunatakiwa tujitahidi tulinde ndoa zetu na tuchunge sana hali za talaka. Talaka ni kitu kibaya sana, hasa kinapokuwa talaka hii haina sababu au imeletwa na vitu ambavyo havina faida, vinaweza kuepukika. Talaka ni kitu kibaya sana ambacho kinaathiri katika malezi ya watoto. Katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba Ibilisu lain ameweka kitu chake katika bahari, anatuma ba'that, anatuma majeshi yake yanatembea katika ardhi yakiwashawishi watu kufanya mambo mbalimbali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kisha jioni wanarudi kwake, wanapishana kutoka hawa wanakuja hawa. Kila mmoja akifika pale anaelezea yale aliyofanya kwa bosi wao. Mimi nimefanya hivi, nimemkamata fulani, nimemshawishi mpaka kaua, nimefanya fulani mpaka kafanya hivi, mpaka kafanya hivi. Anawataja wale watu kwa yale mambo waliyofanya. Wote naambia mjefanya kitu. Mmoja anakuja anasema mimi sikuwaacha fulani na fulani mpaka wakaachana, mke na mume mpaka wakaachana. Kaambiwa wewe ndio unastahili kupandishwa cheo. Ibilisi ampandisha cheo yule ambaye amefanya fitna baina ya wanandoa mpaka wakaachana. Kwa sababu gani? Naam, kwa sababu katika kuachana wazazi wawili, wanandoa wawili kuachana, madhara yake ni makubwa sana kwa malezi ya familia. Na haya wanayafahamu watu ambao ilifikia wazazi wao wakaachana, pengine na wao wakiwa wadogo, wanafahamu adha yake. Baba yuko mashariki, mama yuko magharibi, na wengine wakalelewa na mama wa kambo, na ile adha ambayo wameipata katika malezi yao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wewe unatakiwa uliangalie, usije kaona kwamba ni sifa kwamba ameoa vyuo 40, kaoa vyuo 20, ndoa 20 kaoa huyu, kaoa, ukaona kwamba huo ni ufahari. Si ufahari.
Inaonyesha kima cha akhlaki zako, kwa sababu kila utakapojitetea utasema mimi nimeona kwa kunifaa nikamwacha mwingine, basi mpaka wafika wanawake 10 wote hawafai, wafaa wewe tu. Una ila, una kasoro wewe, una kasoro katika kuchagua, au una kasoro katika maisha yako, una gubu. Akhlaki zako wewe ni ngumu, unatuonyesha kwamba wewe uko hivyo, hujielewi. Lakini sasa unatoa madhara kwa watu, kwa sababu huyu kwa mama yake sijui yuko wapi, yule kwa mama yake yuko wapi sijui, mwingine yani balaa. Una watoto mbalimbali katika sehemu mbalimbali, hawana malezi ya sawasawa, hawana baba wa kuwalea, au kuna wewe mwenyewe mama yao hayupo. Basi itokee kadari ya Allah tabaraka wa taala kwamba wewe umekufa au mke wako amekufa. Haya ni masala mengine, lakini usifungue mlango wa sampuli hiyo. Utawadhuru hawa watoto wako, utawaacha waishi wakiwa wanaishi kama mayatima, na hali ya kuwa wazazi wao wako hai, wanaishi katika ukiwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kulitazama. Haya ni mambo muhimu, kwa sababu ni katika vitu vyenye kuathiri katika malezi, salban wa ijaban, ima kwa uzuri au kwa ubaya. Mkiishi kwa uzuri mtafanikiwa biidhnillahi kuwalea watoto wenu vizuri, na mkitengana au mkaishi kwa ubaya, basi watoto wenu watakuwa katika malezi mabovu. Na Uislamu umetupa mwongozo katika mambo haya. Kadhalika, nukta hii ni ndefu sana na inajitegemea, yatakiwa itolewe maelezo peke yake. Lakini nukta nyingine ambayo pia tunatakiwa tuifahamu, ina athari katika malezi, ni watoto wako, kuchunga wakati wa watoto wako na kuchunga umri wao, kuwatazama, kuangalia katika hili. Mtoto hukadiriwa na husimamiwa, kwa sababu wewe mwenyewe waweza kujihukumu kwamba sasa hivi huu ni wakati wangu wa kufanya kitu fulani. Una ratiba yako, pamoja na kwamba watu wengi wanaishi hawana ratiba. Anaweza akakaa akasema njia panda, nende huku au nende huku, akafikiria ngoja nende huku kwanza, mara akageuka na kwenda huku. Yani kwa maana kwamba hana yeye mwongozo wowote wa kumuongoza wa kuishi kwamba mimi nifanye nini sasa hivi. Watu wengi wako sampuli hiyo, hawajielewi. Atakwenda hapa, atakaa, atazungumza maskani, watu wakichanguka atafikiria nikakae wapi sasa, atafuta mahali pa kwenda kukaa ili azungumze, apige domo. Kuna watu wa sampuli hiyo. Sasa hawa maisha yao yako kwenye tabu sana, kwa sababu wewe hutakiwi kuishi namna hiyo, ikawa kama mnyama au kama vile mbuzi, akishaona majani yako pale atakimbilia pale, kuna tawi jingine kule atakimbia kule. Yani kwa maana hana ile manhajia katika irtikazi katika mambo yake, kwamba akawa nafanya jambo hili, nafanya hili mpaka nimalize hivi. Sasa Muislamu hayuko namna hiyo, anachunga sana wakati wake, kufanya mambo yake kwa mahesabu. Na ukipanga wakati wako ukafanya mambo yako kwa mahesabu, unajikuta kwamba wakati haukutoshi. Wakati kweli hautoshi. Utatosha vipi na wewe una mambo mengi ya kufanya yanayokukabili? Sasa ikiwa mzazi kwanza mwenyewe ajitambua, pia atakiwa watoto wake awapangie, kwa sababu mtoto hawezi kujihukumu katika hilo kwamba sasa ni wakati wa kucheza, wamwachia, kwa sababu watoto pia wana wakati wao wa kucheza, bali hupewa fursa kubwa ya kucheza watoto na sheria. Cheza tu, kunasema inamjenga kimwili na inamjenga kiakili mtoto, lakini pia uangalie kwamba acheza vipi na nani. Hii ni nukta nyingine. Kwa hiyo ni kuudhibiti wakati wa mtoto wako, asiwe ni mchezaji sana, wala asiwe ni mtu wa kujiinamia peke yake sana. Ataathirika katika maumbile yake na akili yake na ufikiriaji wake. Kuna watoto hucheza masaa 13, 10, wakati wote yeye acheza tu. Akitoka kwenye matope atakwenda kwenye hili, akitoka kwenye hili akapanda mia mti, akitoka hivi mchana kutwa hakuna kuswali, hakuna mpaka kula pia asahau. Sasa haya ni makosa. Unatakiwa wewe umsimamie mtoto wako, kwa sababu katika vitu vyenye kudhuru watoto ni alfaragh, ni ile faragha iliyopitukia.
Si watoto tu, mpaka watu wazima. Na ndio mmoja katika washairi akasema, inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Ujana, faragha na utajiri, hivi vitu vinamharibu mtu sana kuliko vitu vingine. Ujana ni katika vitu vyenye kuwaharibu watu. Watu wengi huharibikia kwenye ujana kwa sababu ya ile nguvu aliyokuwa nayo na damu inamchemka. Kadhalika faragha, wakati mtu kuwa nao ikawa wakati wake hautumii vile inavyotakiwa, uko wazi tu wakati wake, kuna mambo mengi yanaweza kumtokea. Kadhalika utajiri. Kwa hiyo si mtoto tu anaharibika na faragha, la, hata mtu mzima. Kwa hiyo wewe muangalie mtoto wako na faragha yake, mpeleleze katika hili, yani ukose utoe wakati wako kwa ajili ya jambo hili. Sasa sijui wale ambao hushughulishwa masaa yote katika maisha yao hawapati fursa ya kukaa na watoto wao, sijui watapatiliza vipi faragha za watoto wao. Na jambo la mwisho ambalo namalizia, mambo yako mengi. Pia mchagulie mtoto wako watoto wenzake wenye maadili wa kucheza nao, alkhulta as-saliha, ule mchanganyikano mzuri, kwa sababu ukimwachia tu kwamba hawa watoto siku hizi hakuna cha watoto, kuna mambo wewe huyajui, watoto wayajua. Sasa sija kusema hawa watoto tumwache ende tu, watoto wenzake tu, nendeni huko, itakuja kugharimu jambo hili, utagharamika. Kwa hiyo lazima uangalie pia mchanganyikano wa wale watoto ambao wanachanganyikana na mtoto wako. Haya ni katika mambo ambayo unatakiwa uyazingatie na atakusaidia wewe katika kulea, kwa sababu watoto wa rika lake wana athari kubwa katika maisha yake, kwa sababu wana muda mwingi wa kukaa pamoja. Wewe angalia tu katika maisha yako, kuna kipindi umekaa na wazazi wako, kuna kipindi uko na marafiki zako. Sasa angalia ule muda uliokuwa na marafiki zako na baadhi ya mambo uliyoyaiga kutoka kwao na mambo mengi, mambo uliojifunza kutoka kwao ni mangapi? Kaa ufikirie katika maisha yako. Na ule urafiki ukishaingia katika nafsi, hata ukikaa wakafikiria, nilikuwa na rafiki yangu mimi sijui yuko wapi, watamani kwa vile mlivyoishi. Wewe umemuathiri na yeye amekuathiri. Sasa kama akiwa ni mtu mwovu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhaliluh. Mtu siku zote anaishi anakuwa kwenye tabia ya rafiki yake. Basi mtu atazame mmoja wenu ni nani atamfanya rafiki. Huyu ni mtu mzima, anaweza kujichagulia. Je, mtoto mdogo? Kwa ni lazima umchague mtoto wako, umchagulie mazingira. Miongoni mwa mazingira hayo ni mazingira ya kusoma, mwalimu wa kumsomesha. Fuatilia vitu hivi, asomeshwa nini? Maana watoto hueleza, akitoka shule mwite, leo umesoma somo gani? Leo tumesoma hesabu, tumesoma geography, tumesoma kadha, tumesoma kadha. Mwalimu wa hesabu alipokuja akafundisha nini? Alisemaje mwalimu? Watoto wanaeleza wengine kwamba mwalimu alisema hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Atakueleza kila kitu, hata yale mambo ambayo si sawa atakueleza kwa mwalimu kasema hivi. Usiache tu ukienda shule huko basi akaja madaftari yake, wewe hujali. Kuna watu waharibifu. Kwa hiyo lazima umfuatilie mtoto wako hatua kwa hatua ili ujue. Ibaki sasa qadari ya Allah tabaraka wa taala peke yake, maana hidaya iko kwenye mkono wa Allah tabaraka wa taala, yahdi man yasha, yeye anamuongoza anayemtaka subhanahu wa taala. Lakini wewe unatakiwa utoe sababu ya kumfuatilia na kumlea mtoto wako, kwa sababu wewe utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Maadamu umepewa mtoto, umekuja hapa duniani, Umeoa, umepewa watoto, basi utakwenda kuulizwa kuhusu mtoto mmoja baada ya mwingine. Atasimamishwa huyu, simama wewe baba, wewe baba ndio uko hapa, haya sema kuhusu huyu, huyu ana kadha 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 kadha. Yeye atasema baba huyo, atakushtakia wewe, baba ndio kanipeleka huku, baba hakunipa hiki, baba hakuniangalia hili, baba hakunielekeza, baba hivi. Ajitetee sasa. Mtoto wako sio jisifu, na watoto 20 mimi. Utaulizwa mmoja baada ya mwingine kuhusu watoto wako. Watu watahesabiwa kuhusu watoto wao na mambo walioyafanya, na wana haki zao, kama ziko walizozikosa umewanyima, watazitaja mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah anajua zaidi yaliyotokea. Sasa sije ukaona tu kwamba watoto washakuwa wana mambo yao, lakini kuna kipindi ambacho wewe utaulizwa kuhusu wao, ilikuwaje? Toa maelezo. Hivi kweli sisi tuna maelezo ya kueleza kuhusu watoto wetu, namna wanavyokuwa malezi yao, mazingira yao, wanaokulia, wanaochezea, wanaosomea? Tunaweza kutoa maelezo mbele ya Allah kukinaisha? Au tunaona bora tu mdomo uende kinywani? Hakuna shida, usiku wengia, watoka, wengia mchana, watoka, basi. La, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watoto wetu. Alipokuwa hivi ulitumia hatua gani? Ilikuwaje? Mwenyewe hakutaka kusoma, mimi nikaona niachane naye tu. Taibu, alipokataa kusoma, alipokataa kuswali, alipokataa kujifunza dini, umeona uachane naye. Lakini tukirudisha upande mwingine, je, alipokataa kukutii wewe, wewe si mzazi, pengine ulitoa amri fulani, mimi sitaki hili, nataka hili, mtoto akakupinga katika hilo, ukakorofishana na yeye katika hilo, mkawa mmegombana, wewe ulichukua hatua gani? Sisi tunaona wazazi hutoa maneno makali kabisa, mengine wala si ya kisheria kwa watoto wao, kwa sababu wamepingwa wao. Baba kapingwa na mwanawe, hawasemani, sitaki suluhu, sitaki kuelewa, yeye ndiye baba, ajifanya yeye baba, hana baba yeye, mimi sio baba yake. Basi mtu amekuja juu amefurika, hataki kusikia hili wala lile, kwa sababu mtoto wake tu kampinga, haafikiane naye. Lakini alipopingwa Allah, yeye asema shauri yake. Ndivyo tunavyoishi sisi na watoto wetu. Lakini nawaambia kullukum ra'in, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wasimamizi, ni wachungaji, na nyote mtakwenda kuulizwa kwa vile ambavyo mmepewa katika kuvisimamia. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك أن تنصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.